Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, huyo anaonekana kwenye picha anaitwa Sarah Dava King, ambaye kwa maelezo ya Diamond Platnumz anadai kuwa ni mwanamke ambaye alifanya aweze kuandika wimbo unaojulikana kwa jina la Kamwambie. Wimbo wa Kamwambie ni wimbo ambao alitoa Diamond mwaka 2009 ikiwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya mwanadada Sarah. Kwa maelezo ya Diamond Platnumz anadai kwamba Sarah ndiye alifanya andike wimbo Kamwambie, lakini kwa bahati nzuri huo ndio ukawa wimbo wake na ndio wimbo ambao ulimpeleka mjini. Lakini kwa sasa Sarah yupo kwenye mahusiano yake, yana na familia yake, ameshajijenga, hivyo hawezi kuwa na mahusiano yoyote. Kwa maelezo ya Diamond Platnumz anadai kwamba alimpenda sana mwanadada Sarah na hadi kwa kuwa alikuwa hana pesa ya kuweza kumtunza mwanadada Sarah, hivyo Sarah ikaamua aweze kuondoka kwa Diamond Platnumz na aweze kutafuta maisha mengine. Lakini pia kwa maelezo ya Sarah anadai kwamba Diamond alipopata hela aliweza kumrudia tena Sarah kwamba anaomba warudiane, lakini alipoomba warudiane basi Sarah alikuwa tayari yupo kwenye mahusiano mengine ambayo yalikuwa yanaendelea nayo, lakini kwa sasa wamekutana kila mmoja akiwa na mahusiano yake. Huyu ndio mwanadada ambaye alimfanya kijana Diamond Platnumz aweze kupata tobo kutokana na yeye baada ya kumwandikia huo wimbo ambao ni wimbo wa kwanza kabisa Diamond Platnumz ambao ulimpeleka mjini. Kwa maelezo ya Diamond Platnumz anadai kwamba ni mwanadada ambaye alimpenda sana hadi kupelekea kumwandikia huo wimbo. Lakini baada ya Diamond kumtambulisha huyo mwanamke, ndipo ambapo Zuchu naye akaamua kufungasha na kufurusha mabegi yake kwa Simba la Masimba na kuweza kuondoka kwamba amempa fedhea. Diamond na Sarah waliweza kukutana baada ya takriban miaka zaidi ya 10. Sasa wakaweza kukutana kwenye tamasha ambalo lilifanyika Kijitonyama pale Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, ambapo waliweza kumtambulisha rasmi, huku wengi wakiwa wanashangaa kwa kuwa mdada huyo hawajawahi kumuona, lakini nafikiri kuna mawasiliano ambayo waliweza kubadilishana.